Akisikia kwamba linagonga moyo wake, yaani linaambatana na dhambi ambayo anayoitenda yule mchungaji au yule mtumishi. Basi mtumishi yule ambaye anasimamia lile kanisa akisikia kwamba ujumbe au neno ambalo litakwenda kutolewa hapo linampiga konde moyoni mwake na kujikuta kwamba naye anashiriki labda ile dhambi ambayo mtumishi wa Mungu ataihubiria, au ambao ni ujumbe amepewa unaambatana na ambavyo wanavyovifanya kwa lile kanisa, basi mtumishi yule atasema "A, hapa haturuhusu mtu wa kusema neno hili au wa kuleta ujumbe wa namna hii. Mpendwa, kama utabadilisha mesaje yako sawa, na kama utasema hili hapana, kwa hili kanisa letu hatuwezi kufanya hivyo."